Jukumu la waziri wa maji ni kupeleka maji maeneo yote, ni kama daktari, lakini Dodoma ni wagonjwa wa dharura, tutawasaidia. Mvua zinapokuwa zinaponyesha, maji yanapotea tu. Wakati mwingine tunashuhudia maji haya yanaleta athari kubwa kwa jamii, aidha mafuriko ama kuharibu miundombinu. Maelekezo ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Maji, na sasa hivi tupo katika mabadiliko ya tabia nchi, lazima tujenge mabwawa ya kimkakati kuhakikisha tunavuna maji, si maji kwa ajili ya maji ya kunywa, maji kwa ajili pia ya kilimo cha umwagiliaji, maji pia kwa ajili ya mifugo yetu. Kwa hiyo Wizara ya Maji tutafanya kazi pamoja na wizara zingine kwa maana ya sekta ya kilimo pamoja na mifugo kuhakikisha hii dhamira na maono ya Mheshimiwa Rais tunayatekeleza. Sasa katika mkakati wa ujenzi wa mabwawa makubwa ya kimkakati, Dodoma ni moja ya jamii ya mfano kabisa juu ya ujenzi wa bwawa la Farkwa. Mtaalamu mshauri tumeshampata na sasa hivi tupo hatua za mwisho kumpata mkandarasi. Imani yangu kipindi hichi cha mwezi wa 10 mkandarasi tutampata na hatutosainiana naye ofisini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutamleta kama hivyo wadau walivyokuwepo, kumkabidhi aende akaianze hiyo kazi. Adui mkubwa wa taasisi za maji ama mamlaka zetu za maji ni upotevu wa maji. Unakuta mwananchi wa Chidachi hana maji, lakini unapita mtaani maji yanamwagika. Imefikia hatua unakuta hadi bwawa kama la samaki, hakuna mtu anaojali. Mwananchi anatuma message anasema mtaa fulani hauna maji, hakuna mtu anaojibu. Mwananchi anatuma message kwa waziri, ukiituma hata ilikuwa usiku watu wataenda. Nataka niwaambie hatua ambayo mnaitumia, aidha mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, waziri, naibu waziri, naibu katibu mkuu na katibu mkuu ametuma message, mnaenda kwa haraka, basi vivyo hivyo muitumie kwa mwananchi ama mteja anapotoa taarifa, mwende mkatatue hiyo changamoto. Mteja wetu sisi ndio mfalme wetu, lazima muwe na task force, na haya ndio maelekezo ya wizara. Mamlaka za maji ziwe na task force maalum. Inapotokea hitilafu kwa maana ya upotevu, timu ifike kwa haraka, na kwa mwenendo kama huu mkiwashirikisha wenye viti wa mitaa, waheshimiwa madiwani, watendaji wa mitaa pamoja na watendaji wa kata, mtafanya kazi nzuri na mmekuwa mfano, naomba muendelee hivi. Lakini swala la upotevu wa maji lazima mlishughulikie kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Mwananchi ana haki, lakini mwananchi naye ana wajibu. Wajibu gani? Kwamba pamoja na haki ya kumpatia maji, naye ana wajibu wa kulipia bili za maji. Kwa nini mwananchi anatakiwa alipe bili za maji? Maji kwetu si biashara, maji ni huduma. Ndio maana unakuta unit moja gharama yake ni ya kawaida sana ili kuweza kumsaidia. Sasa unakuta ipo changamoto, mwananchi unakuta wakati fulani anatakiwa alipe 13,000, anaambiwa alipe 160,000 kama na kiwanda. Haiwezekani. Ni haki ya mwananchi kulipa bili za maji. Hapa ninachotaka kukisema ni marufuku kumbambikizia mwananchi bili ya maji. Watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, nyinyi ni askari ambao mnafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha mipango ya serikali inaenda. Sisi Wizara ya Maji tutawapa ushirikiano na kuwapa taarifa zile zote zinazohitajika katika utendaji wenu.